Waislamu kwa karne nyingi wamekuwa wakipinga kabisa umungu wa Yesu Kristo, lakini katika mojawapo ya hoja wanaileta ni kutaka kuona kwamba Yesu Kristo akisema kwa kinywa chake mimi ni Mungu au mniabudu. Sasa swali hili kwanza linaonyesha udhaifu wa fikra za Waislamu zilivyo, kwa sababu laiti leo hii kila mtu ambaye alisema kwa kauli yake kwamba yeye ni Mungu, basi Waislamu wangemfuata. Leo hii Waislamu mngefuata watu wengi sana ambao walishasema kwamba wao ni miungu. Nitatoa mfano. Karne mbili kabla ya Yesu Kristo, mwaka 2000, kati ya mwaka 2254 na mwaka 2214 kabla ya Kristo, alijitokeza mtu anaitwa Naram-Sin Akkad. Yeye huyu alisema yeye ni Mungu. Mwaka 12 mpaka 41 palitokea mtawala wa Roma ambaye yeye alikufahamika kama Caligula, naye pia alisema yeye ni Mungu. Karne ya kwanza palitokea mtu mwingine anaitwa Simon Magus, alisema yeye ndiye nguvu za Mungu. George Bake, huyu alikuwa Mmarekani mwaka 1876 na 1965, naye pia alisema yeye ni Mungu Mwenyezi. Mwaka 1898 na 1968 palitokea mtu ambaye alifahamika kama Louis de Palingbor, naye pia alisema yeye ni Mungu. Sasa Waislamu, kama mnatafuta mtu aseme kwamba mimi ni Mungu, ndipo muamini huyu ni Mungu na ndipo mtamfuata. Mbona hamwabudu hawa? Mbona hamsemi kama hawa ni miungu? Nachojaribu kuonyesha hapa ni kauli yenu ya kinafiki, kwa sababu Yesu Kristo huyu tunayemfahamu sisi alijifunua katika Injili, na hata kabla katika kuja kwake manabii na Torati vilimfunua, vilimwelezea. Kwa mfano Isaya anamwelezea kwa uzuri sana huyu katika sura kadhaa kadhaa, utaziona hapo chini naziweka, uzipitie uzisome, kwamba anayekuja atakuwa nani, anamwelezea Isaya. Lakini Bwana Yesu mwenyewe pia akiwa duniani alidhihirisha kwa vitendo kwamba yeye ni Mungu, na Waisraeli wa karne ya kwanza walijua fika alichokuwa akimaanisha. Ndio maana Bwana Yesu alikufa msalabani. Hukumu aliyopewa na wale viongozi wa Wayahudi ilitokana na yeye kusema, kujidhihirisha kwamba mimi ni Mungu. Hakupelekwa msalabani kwa sababu ya kukamatwa ugoni au kwa sababu ya kuua mtu mwingine. Alipelekwa msalabani kwa sababu alisema yeye mwenyewe katika lugha ambao Wayahudi wa karne ya kwanza waliifahamu fika anamaanisha nini. Hawakuwa Wayahudi wadogo wadogo wale. Kayafa alikuwa mkuu wa kuhani mkuu pamoja na jopo zima la baraza lile la Wayahudi linafahamika katika lugha ya kitaalamu kama Sanhedrin. Walikaa wataalamu wa sheria, walikaa, walimjua akimaanisha nini. Leo unakuja karne 21, Muislamu unataka Yesu akwambie mimi ni Mungu, kwa sababu Yesu Kristo hakusema mimi ni Mungu kwa sababu katika karne ya kwanza kusema mimi ni Mungu tu ilikuwa ni kauli ambayo ni nyepesi. Kuna lugha maalum ambayo Yesu aliitumia katika mila na desturi na imani za Kiyahudi ambazo Wayahudi walijua akimaanisha nini. Alikuwa wakijua akimaanisha, anasema mimi ni Mungu yule Yehova, sio Mungu mwingine wa kipagani, kwa sababu Wayahudi walikuwa washughuliki na Mungu wa kipagani. Haikuwa haiwatishi mtu akijiita yeye Mungu wa kipagani. Wayahudi walikuwa washughuliki na hilo hata kidogo. Naenda kusomea maandiko kadhaa hapa kudhihirishia huyu Bwana Yesu alisema mimi ni Mungu katika lugha ambayo Wayahudi wa kwanza walitambua. Sasa wewe Muislamu endelea kubisha. Naanza na Injili ya Mathayo sura ya 26, sura ya 26 mstari wa 63 mpaka 66. Wakati huu Bwana Yesu amekwisha kamatwa, yuko mbele ya baraza lile la Wayahudi, baraza la sheria wa Wayahudi, kwa mila na desturi na imani za Kiyahudi na katika dini ya Kiyahudi. Hapa Bwana Yesu anahojiwa na jopo la sheria. Inasema, hii ni Mathayo sura ya 26 naanzia mstari wa 63 mpaka 66. Inasema, lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Bwana Yesu hapa anajizungumzia umungu wake kwa mujibu wa maandiko ya kabla yake. Anazungumzia utabiri wa mojawapo wa nabii wakubwa, na Wayahudi wanafahamu anachokisema. Jambo moja la kukufundisha ndugu yangu Muislamu ni kwamba Bwana Yesu anaposema mwana wa Adamu hamaanishi mwana wa binadamu. Mwana wa Adamu ilikuwa ni sifa ya kimungu, kwa sababu katika Kiswahili tukisema mwana wa Adamu inaonekana kama ni mwana Adamu. Bwana Yesu anaposema mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni sifa ya chini, mwana wa Adamu ni sifa ya kimungu. Na anaposema kwamba tazameni, anasema tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Wanafahamu Mungu peke yake ndio anaweza kutembea kwenye mawingu, ndio anaweza kusafiri katika mawingu. Wanajua fika. Angalia kinachotokea hapa, ili jopo la makuhani wanaamua nini, akianzia kwa kuhani mkuu mwenyewe. Mstari wa 65 unasema, ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa mmesikia hiyo kufuru yake, mwaonaje nyinyi? Kuhani mkuu anauliza jopo zima la wale wanasheria, Mafarisayo, Masadukayo na wakuu wa sheria na wazee wa Kiyahudi. Wakajibu wakasema, imempasa kuuawa. Kumbuka katika sheria za Kiyahudi kulikuwa na makosa baadhi tu ambayo yalikuwa yanapeleka Myahudi kuuawa. Kwa mfano, kukamatwa ugoni katika vitendo vya ngono au kuua. Lakini pia ilikuwa ni kufuru Myahudi kujiita yeye ni Mungu wa Israeli, ilikuwa ni kosa. Ndicho Bwana Yesu anachokifanya. Na pale pale kuhani mkuu anararua mavazi yake. Haya mavazi si mavazi ya kawaida. Wanapokaa katika baraza hili, kumbuka haya mavazi yameelezewa katika Torati. Anavaa pasua mavazi ambayo Mungu anaelezea, anamwelezea Musa, huyu kuhani mkuu avaeje. Ndio mavazi ambayo anaenda kuyararua hapa. Kwa hiyo Wayahudi wa karne ya kwanza wanafahamu Yesu anazungumza nini hapa. Naenda kusomea Injili ya Marko. Marko sura ya 14 mstari wa 61 mpaka 64. Inasema, lakini wakanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristu mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nami mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake, mwaonaje ninyi? Wote wakamhukumu kwa amepasa kuuawa. Ni tukio lile lile ambalo linanukuliwa pia na Marko Mwinjili. Luka naye analielezea tukio hili katika sura ya 22, sura ya 22 ya Injili ya Luka kwenye aya ya kuanzia ya 66 mpaka ile ya 71. Inasema, hapo kulipokucha walikutanika jamii ya wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, wakamleta katika baraza yao wakisema, kama wewe ndio Kristo tuambie. Akawaambia, nijapowaambia hamtasadiki kabisa, tena nikiwauliza hamtajibu. Lakini tangu sasa mwana wa Adamu, narudia tena kauli hii, anazungumzia, anataja sifa ambayo ni ya kimungu, mwana wa Adamu. Kumbuka katika mwana wa Adamu Wayahudi wanafahamu Bwana Yesu anazungumzia unabii wa Danieli sura ya 7 mstari wa 13. Anasema mwana Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Wakasema wote, basi wewe ndiwe mwana wa Mungu? Akamwambia, ninyi mwasema mimi ndiye. Wakasema, basi tuna haja gani tena ushahidi? Maana sisi wenyewe tumesikia maneno ya kinywa chake, kwamba Wayahudi wanachosema hapa tumemsikia mwenyewe akimaanisha na kujiita yeye ni Mungu. Bwana Yesu hakuhitaji kusema mimi ni Mungu, anatumia lugha na anatoa nukuu ya vitabu vya Kiyahudi vya manabii kuzungumzia umungu wake, na Wayahudi wanaelewa. Tukaangalia Injili ya Yohana sura ya 8 katika nafasi nyingine tofauti kidogo. Hizi nafasi tatu nilizokusomea ni wakati ule Bwana Yesu akiwa katika mbele ya baraza la Wayahudi pale. Yohana sura ya 8 mstari wa 28. Anasema, basi akawaambia, mtapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtafahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kwa Baba aliyenifundisha ndivyo ninenavyo. Bwana Yesu anatumia kauli kusema kwamba siku ambayo mtanitundika msalabani ndipo mtakapoamini. Kwa sababu Bwana Yesu anapokufa ishara nyingi zinatokea: tetemeko, jua linazimika, kunakuwa na giza kwa kipindi cha masaa yasiyopungua 6, pazia la hekalu linapasuka, Na mojawapo wa mwinjili anaandika kwamba kuna baadhi ya wafu walitoka makaburini wakaenda kuwatembelea watu katika manyumba. Ndio anawaambia siku ambayo mtaniinua ndipo mtakapoamini. Yohana huyo huyo anaendelea hapa, kulikuwa na majibizano marefu sana, lakini anapofika katika hiyo sura hiyo ya 8 mstari wa 58 mpaka 59, baada ya mazungumzo marefu sana, wakati huo anazungumza Bwana Yesu alikuwa hekaluni. Kukaa kuna mjadala kuhusu Ibrahimu. Bwana Yesu akanamzua, mimi nimfahamu Ibrahimu. Ibrahimu ameniona. Ibrahimu aliona siku yangu na akafurahi. Sasa hapa Wayahudi wanamuuliza, tunaanzia mstari wa 57. Anasema, wakamuuliza, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Neno analitumia hapa Bwana Yesu katika mstari wa 58 ni hivi: Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Mimi niko ni jina takatifu la Mungu, ambako Bwana Mungu wakati anamtokea Musa aliwaambia, kawaambia Wayahudi wa Israeli kwamba mimi niko amekutuma. Tunaipata hiyo katika kitabu cha Kutoka, ni mojawapo wa kitabu cha Torati hiki, Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 14 inasema, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Bwana Yesu anasema, akalikuwa Ibrahimu, kabla Ibrahimu kuwako, mimi niko. Wayahudi pale pale wanaokota mawe kutaka kumpiga Yesu, kwa sababu walikuwa wanajua anamaanisha nini. Tukaangalia Injili ya Yohana hiyo hiyo tena sura ya 10 mstari wa 30 mpaka wa 33. Hapa Bwana Yesu anaendelea kuzungumza, anasema mimi na Baba tu umoja. Anachomaanisha hapa Bwana Yesu ni kwamba yeye na Mungu ni kitu kimoja. Lugha hii haijawahi kuzungumzwa na nabii yoyote kabla yake. Inaendelea hii sura ya mstari wa 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Wayahudi wa karne ya kwanza wanafahamu Yesu anamaanisha nini hapa, ndugu yangu Muislamu. Wewe ambao unataka Yesu aseme mimi ni Mungu ndio umsadiki. Nimekutajia mifano kadhaa ya watu ambao walijiita wao miungu. Mbona hamuamini? Lakini Wayahudi wa karne ya kwanza wanafahamu anapozungumza katika lugha hii, anazungumza katika lugha, katika imani na mapokeo ya Kiyahudi, wanamuelewa. Ndio maana saa hiyo hiyo wanaokota mawe ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Ndugu yangu Muislamu, utanisamehe natumia sauti ya ukali, lakini ni lazima niseme hivi. Hoja yangu hapa ni moja tu. Usiumbishwe na maneno ya mashehe wako, wanakukosesha fursa ya wokovu. Bwana Yesu ni Mungu hakika. Ukisoma Injili ya Yohana, Injili zote nne zinazungumza kwa uwazi umungu wake, na anathibitisha umungu wake kwa matendo. Anasamehe dhambi, anafanya miujiza ambayo hakuna mitume wengine au manabii wengine waweza kufanya, na ndio maana Wayahudi wakamwamini. Wale waliochukizwa naye kama nyie Waislamu ndio bado walikuwa bado wanaendelea kupambana naye, na mpaka sasa nyie Waislamu mnapambana na umungu wa Yesu. Niwatie moyo, download injili hizi uzisome. Neema hii Bwana Yesu alitupatia kwa msalaba na ufufuko wake inakuhusu wewe pia Muislamu. Tunaambiwa katika maandiko kwamba Mungu hataki, hapendi sisi mtu yoyote, mwanadamu yoyote apotee, kwa sababu alituumba kwa sura na mfano wake. Na Daudi anasema nimeumbwa kwa mfano wa ajabu na ya kutisha. Anaelewa, na ndio maana Mungu Baba alimtoa mwanawe wa pekee ili atuletee ukombozi.
Na sharti hili la ukombozi ambalo alituletea Bwana Yesu kwa kifo chake msalabani na ufufuko wake ni kwa kumwamini tu na kukiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndugu yangu Muislamu, nafasi bado unayo. Chunguza haya maandiko. Mungu akusaidie sana.